Maandalizi ya kuapishwa kwa gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii na naibu wake yanaendelea huku mwenyekiti wa kamati ya mpito Edwin Bett akisema kuwa takriban watu 10,000 wanatarajiwa Alhamisi.
John Wanyama sasa anaarifu kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Matayarisho ya kumwapisha gavana mpya wa kaunti ya Uasin Gishu aliyechaguliwa na wakazi katika uchaguzi mkuu uliopita, Jonathan Bii almaarufu Koti Moja, yanaendelea katika kaunti hii, na wakazi wanaarifiwa kwamba siku ya Alhamisi basi watakuwa hapo katika uwanja wa michezo wa Sports Club pale ambapo sherehe hiyo ya kumwapisha itakuwa inaendelea. Nisiongee na mate na wino wipo. Njoo hapa ndugu yangu tuzungumze mawili matatu kwa manufaa ya mtazamaji. Unaitwa nani? Matayarisho haya yamefikia wapi kufikia sasa?
Jina langu ni Edwin Bett, mimi ndiye County Secretary ama katibu katika serikali ya kaunti ya Uasin Gishu, na mimi pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya matayarisho ya sherehe ya kuapishwa kwa gavana wa pili ambayo itafanyika siku ya Alhamisi tarehe 25 mwezi huu. Yeah.
Kufikia sasa matayarisho haya yamefikia wapi? Mipango ikoje? Sherehe hii itakuwa wapi? Pengine mnatarajia watu wangapi?
Sherehe itafanyika siku ya Alhamisi tarehe 25 pale Sports Club, Eldoret Sports Club pale Ng'ambo, na matayarisho yameendelea vizuri. Naweza kusema ya kwamba tuko katika asilimia 95 ya matayarisho hayo, na kwa siku mbili hizi, kesho na kesho kutwa, tutaweza matayarisho yote itakamilika. Tunatarajia zaidi ya watu 10,000 ambao ndio wakazi wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Tunatarajia pia wageni ambao tumewaalika waweze kuhudhuria sherehe hiyo, na tunaamini ya kwamba itakuwa sherehe ambayo itafana na itafurahisha watu wengi. Yeah.
Pengine wale ambao kati ya wale 10,000 ambao wanatarajiwa kukuja wazingatie nini? Wakuje pengine wakijua ni nini wanafaa wafanye, wavalie maski, wakuje kivipi?
Tunawaomba wakuje mapema na pia waweze, tumesikia kuna ugonjwa wa corona, tunawaomba pia wale ambao wanaweza kuvaa mask ama waweze kujikinga kwa sanitization na mambo kama hayo, ili tuweze kuwe na tuweze kuzingatia yale sheria za afya ambazo zinahitajika. Tutakuwa na watu wengi, kwa hivyo tunaomba waje mapema ili waweze kuingia kwa utaratibu. Tuko na hema na viti ambavyo vinatosha, lakini tunaomba watu wakuje mapema ndio tusikuwe na msongamano.
Pengine umuhimu wa hao watu kuja kuona, mwanzo walipiga kura wakamchagua, umuhimu wa wao kuja kumuona akiapishwa ni upi?
Sheria ambayo inaongoza sherehe hii inaeleza ya kwamba sherehe hiyo inafaa kufanyika in a public ceremony, wananchi wakiweza kuona. Kwa hivyo kwa kuiweka ikuwe open pia ni njia moja ya kuifanya ikuwe public ceremony, kuzingatia sheria. Tunataka sherehe ya kuapishwa ifanyike mbele ya kila mtu akiona, na tutaweza kuweka kwa screens ambazo zitakuwa, hata ile screen yenye iko hapa town tutaiweka pamoja na ile social media tunaiweka ikuwe live, ndio wananchi wote waweze kuwitness hiyo sherehe. Kwa hivyo ni muhimu kwa sababu sheria inahitaji ya kwamba ifanyike in a public ceremony yenye watu wote wanaona.
Naam.
Yeah.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Vile umeweza kusikia wanasema kwamba ni vyema ulijitokeza mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 ukapiga kura, ukaandikisha historia siku hiyo. Leo unapewa mwaliko ambao unafaa uje uone ni nini ambacho kinaendelea, siku muhimu sana ambapo gavana mpya wa kaunti ya Uasin Gishu, gavana wa pili, atakapokuwa basi anakula kiapo cha kuwahudumia Wakenya hususan wa hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Kwenu studio.